Uhali gani mtazamaji wa Global TV Online, ni matumaini yangu umzima wa afya. Mimi naitwa Nizia Morris. Sasa leo bwana, ikiwa ni Disemba 21, 2022, tumepokea taarifa kuhusiana na wito ambao Dulla Makabila ameitwa na BASATA kwa ajili ya kikao. Kama unavyojua sasa hivi Dulla Makabila anafanya vizuri sana na kibao chake kinachokwenda kwa jina la Pita Huku, ikiwa ni video mpya kabisa ambayo wala haina muda mrefu sana mjini YouTube, lakini kwa sasa iko number 1 on trending kwa upande wa muziki. Sasa Dulla Makabila kupitia ukurasa wake wa Instagram ameposti barua ambayo amepewa na BASATA, na barua hiyo akaisindikiza na caption iliyosomeka hivi. Mimi naisoma kama ambavyo Dulla Makabila ameiandika. Amesema kwamba nimepokea barua ya wito kutoka BASATA, akataja hapo basata.tanzania, ambayo inahusu wimbo wangu mpya wa Pita Huku. Wito nimeupokea na nitafika BASATA leo hii. Nyie ni walezi wangu katika shughuli zangu za sanaa na imani utakuwa wito wa heri. Mashabiki zangu, asanteni kwa kufanya wimbo wetu wa Pita Huku kuwa trending namba 1 huko mjini YouTube. Tuendelee kufuatilia kazi nzuri. Hivyo ndivyo ambavyo Dulla Makabila amesindikiza barua hiyo BASATA na caption yake hapo Instagram. Labda nikusomee tu barua ambayo Dulla Makabila alitumiwa na BASATA. Barua ilituma tarehe 20 2022 Disemba. Hii ni jana sasa, siku ya Jumanne, na barua hiyo ikaandikwa kama ifuatavyo hapa. Ameandikwa Abdalla Ahmedi Dulla Makabila, Dar es Salaam, yahusu wito wa kikao husika na kichwa cha habari hapo juu. Baraza la Sanaa la Taifa BASATA linapenda kuwajulisha kwamba kutakuwa na kikao kitakachofanyika tarehe 21 Disemba 2022 siku ya Jumatano katika ofisi za baraza zilizopo Kivukoni, jengo la utumishi, kuanzia saa 4 asubuhi. Ajenda ya kikao ni kujadiliana kuhusiana na wimbo wako Pita Huku. Hivyo unaomba kuhudhuria kikao hicho bila kukosa. Wote tuna wajibu wa kukuza tasnia ya sanaa nchini Tanzania. Asante kwa ushirikiano wako. Na barua hiyo ikasainiwa pale na Dr. Kedmon E. Mapana ambaye ni katibu mtendaji wa BASATA. Mpaka muda huu nafikiri kikao kitakuwa labda kinaendelea au kinatarajiwa kuanza, na sisi labda tusubiri tu ili kujua ni kipi ambacho kimejadiliwa katika kikao hicho kinachohusu wimbo huo wa Pita Huku. Mimi naitwa Nizia Morris na hii ni Global TV Online. Tufuatilie Instagram na Facebook kwa jina la Global TV Online na Twitter ni Global Habari.
Umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata wedding rings ama engagement rings nzuri na kwa bei nafuu kwa ajili ya mwenza wako? Sehemu ni moja tu hapa Tanzania, ni Gem Point. Gem Point ni specialist wa uuzaji wa vitu vya thamani aina tofauti na vizuri kama cheni zinazovutia, Tanzanite pamoja na diamonds ambazo wana design pia, silver za aina tofauti tofauti, bracelets nzuri na za kisasa, hereni kwa ajili ya watoto na watu wazima.
Tia. T.
Bila kusahau tuna seti aina zote za Tanzanite, gold na silver. Tunakukaribisha kwenye duka letu lililopo mtaa wa Indira Gandhi na Moscow na branch yetu iliyopo mtaa wa Cube Masaki opposite na Double Tree Hotel. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0787 944 646 au 0713 781 385.
Kupitia.
Gem Point, pendeza kwa vitu vya thamani kwa bei nafuu.